Wangu anaendelea vizuri, yani kwa kifupi familia yangu yote iko poa kabisa, nashukuru Mungu kwa hilo.
Kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Kwa sababu tulisikia mawili matatu yale ya mkatarakana.
Yeah, nina mtu ambaye niko naye lakini bado hatujaamua kuweka official kwamba kila mtu ajue.
Okay.
Yeah.
Kwa ni suni labda, lakini au itakuwa hivyo.
Sijui, unajua vitu vingine vya future anapanga Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kukielezea sana as long as niko naye and I'm happy.
Ni msanii au star fulani?
Hapana, sio msanii, sio star fulani, yani ni mtu wa kawaida.
Okay.
Mm.
Okay. Labda kwenye mahusiano yaliyopita, tukizungumzia kama mahusiano yaliyopita, ilifikia hatua mlikuwa mnataka mfunge ndoa na ghafla ghafla ikashangaa watu wakawa eti wameachana sijui nini nini.
Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Ile kwa upande wako binafsi ilikuumiza kiasi gani ku express kwa watu kwamba kweli tumeachana na mlikuwa kwenye process ya ndoa?
Kiukweli iliniumiza sana kwa sababu mpaka ilipofikia hatua tufunge ndoa nilikuwa naamini kwamba tayari Rose sio Rose tena, ni Mrs. Fulani. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba ndoa anapanga Mwenyezi Mungu. Ilipofika kwamba Mwenyezi Mungu sio kitu ambacho alikuwa amekitaka kwangu, basi nikamshukuru Mungu kwa sababu maisha inabidi yaendelee mbele.
Okay. So sasa hivi tena tutarajia tena utapata mtoto mwingine labda ni nje ya ndoa tena au tena mpaka moani tena?
Natarajia kupata mtoto mwingine lakini ikiwa ndani ya ndoa.
Okay.
Yeah.
Sio tena nje ya ndoa.
Ah, sio nje ya ndoa.
Okay. Kwa nini hupendi kuwa na mahusiano ya mastaa kama wengine?
Sijui.
Okay.
Yeah, labda sijampata.
Lakini uko comfortable kutoka na star au mwanamuziki?
Na mimi nahitaji tu mwanaume mwenye ambaye tutaelewana, kwamba atanielewa mimi tabia zangu vizuri na azipende au asizozipenda aniambie bila kunificha chochote, lakini pia mimi nimuelewe tabia zake na nizipende.
Okay.
Yeah, that's it. Maelewano tu.
Okay.